Watazamaji wote tunafahamu kwamba Senga ni rafiki wa muda wote wa marehemu Mzee Pembe, na kwa yule ambaye hajafahamu basi nikujuze tu kabla ya kuweza kuzungumza haya ni kwamba Mzee Pembe ameweza kututoka katika siku ya jana katika hospitali ya Temeke alipokuwa akipatiwa matibabu, na kwa taarifa zinatuambia ni pressure ya haraka ambayo iliweza kumpata, pressure ya ghafla. Hizi ni taarifa kuweza kutoka kwa moja kati ya wanafamilia. Sasa kufuatia kifo cha msanii huyu aliyekuwa nguli wa muda mrefu katika tasnia ya Bongo Movie hususan katika kipengele cha comedy ambapo mara nyingi alikuwa akicheza na rafiki yake Senga. Watu waliweza kustaajabu kidogo na kujiuliza nini ambacho Senga anaweza kukifanya kwa ndugu yake mara baada ya kuweza kufariki, lakini kiuhalisia bado tumeendelea kuuona umoja na upendo ambao umeweza kufanyika. Tumeona moja kati ya watu ambao walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kufika katika msiba huo alikuwa ni Senga mwenyewe pamoja na msanii mwingine wa Bongo Movie Ray Kigosi. Kwa hiyo tunaona kitu alichokifanya Senga ni cha kiungwana, na hii ndiyo dhana halisi ya urafiki, dhana halisi ya uungwana, urafiki wa kushibana. Basi niwakaribishe nyumbani kwa marehemu Mzee Pembe kule Yombo Dovya. Karibuni.